Lakini hapa kuna kiwanda cha korosho, muhusika aliuziwa nafikiri kwa milioni 75. Nataka niwaeleze ili kusudi mjue, na kiwanda ni cha mabilioni na kina capacity ya kutengeneza korosho nafikiri tani 10,000. Lakini sasa hivi hawajatengeneza hizo, hata tani 1,000 hawajatengeneza. Wamekopeshwa na serikali nafikiri tani 588. Ndio unaweza ukajua madhara ya ubinafsishaji. Walipokuwa wakipewa hivi viwanda, waliambiwa tani 10,000 kitengeneze hata tani 20,000, 30,000. Lakini badala yake hawa wamekuja kuvichukua, na ninaambiwa vya cha hapa hata vifaa vilichukuliwa vikaenda kuuzwa mahali pengine nchi jirani. Sijui ni kweli DC, ni kweli? Hebu mpe maiki kidogo, njoo hapa nisikie kidogo kuhusu kiwanda hiki. Kama na wewe umeshawekwa kwenye payroll ya wenye kiwanda utazungumza hapa na nitajua.
Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki uwezo wake wa kubangua korosho ni tani kuanzia tani 5,000, 10,000 mpaka 15,000. Lakini kwa mwaka uliopita wamebangua tani 3,500 tu. Na mwaka huu korosho za serikali wamepewa tani 5,060. Na mpaka hivi sasa tangu mwezi Januari walivyopewa hizo korosho wameshabangua tani 400 ambazo zimetoa tani 54, ambazo tani 15 zimesafirishwa juzi ambazo ni za serikali. Lakini kiwanda hiki kina uwezo mkubwa wa kubangua korosho tani nyingi, lakini mpaka hivi sasa kinabangua tani chache.
Haya. Sasa ukiwa na kiwanda cha namna hiyo, wananchi hapa, nenda tu. Umeshamaliza, nisije nikakuuliza maswali mengi. Wananchi wa hapa mmeona ripoti ya waziri wa kilimo. Mumepata tani 17 za korosho elfu. Na korosho zenu ni first class katika soko la dunia. Daraja la kwanza katika soko la dunia. Ukiachia zile chache za watu wanazoingiza kutoka nchi jirani, wanajichanganya changanya mle. Lakini ni first class. Lakini mna kiwanda hapa, hamuwezi mkabangua korosho zenu hapa. Wakati kiwanda hiki kama kingekuwa kinatumika kulingana na mawazo ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekijenga, maana yake korosho yote ingebanguliwa hapa na bei mngepata ya juu zaidi, labda hata 5,000 kwa kilo. Lakini hakuna. Waliopewa hivi viwanda matapeli,